Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo ni siku nyingine tena, tupo bado kwenye mfungo wa siku zetu 40, na leo ni siku muhimu sana, Ijumaa, ambapo huwa tunayaweka mambo yote pembeni, tunaenda mbele za Bwana kwa shukrani, tunaenda mbele za Mungu wetu kumshukuru kwa yale mambo makubwa mema ya ajabu aliyotutendea. Tunajua adui aliyapanga mengi ya uharibifu kwenye maisha yetu, lakini halijafanikiwa hata moja kwa ajili ya uaminifu wa Mungu wetu aliye hai. Amekuwa mwema na mwaminifu hata pale ambapo sisi hatukuwa waaminifu, na tunaenda mbele za Bwana kumshukuru yeye kwa sababu ndio yeye aliyetenda maishani mwetu. Ametupa afya njema, ametupa amani, ametupa ushindi. Tunauona wema wake kila siku inapoitwa leo, kwenye familia zetu, kwa watoto wetu, kwenye ndoa zetu. Tunamwona Mungu akiendelea kutupigania, akituepusha na uharibifu wa kila aina, akitulinda na kutukinga na uharibifu wote. Lakini pia tunaona kabisa ya kwamba Mungu amekuwa pamoja nasi, na sisi tumejua ya kwamba yuko pamoja nasi. Hata yule ambaye anaona kama kuna jambo halikutokea, turudi kwenye maandiko. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo. Tunaenda mbele za Mungu kumshukuru kwa kila jambo. Maana yake nini? Hata lile ambalo halijatokea tunaambia Bwana Yesu asante. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anatuwazia yaliyo mema. Kwa hiyo kuna nyakati unaweza kuona kuna jambo halijatokea na umelisubiria kwa muda, lakini kumbe Mungu anakulinda usiingie kwenye uharibifu. Kumbe Mungu anakulinda usije ukapata shida. Unaona tu ya kwamba kuna uharibifu, Mungu anakuepusha nao. Nilikuwa namhudumia mama mmoja, ni binti, sio mama, ni binti. Kuna vitu nilikuwa naviona kwa mchumba wake, halafu akaachwa. Lakini vile vitu nilikuwa najiuliza, hawa watu ninawaambiaje wanielewe? Lakini kiukweli yule mama hakuwa kwenye mahusiano yaliyo sawa sawa. Lakini kwa sababu ameshakaa muda mrefu, unamwambia nini? Watu wameshakaa muda mrefu kweli kweli. Hata ukienda kumwambia kwamba hayo mahusiano sio sawa sawa, ile tu misingi aliyoijenga na vitu alivyovifanya pamoja hata kabla hawajaja kwako wewe mchungaji, unashangaa wanakuona wewe mchungaji, lakini wameshakaa karibia miaka 12 kwenye uchumba. Sasa wewe mchungaji ukienda kusema hayo mahusiano sio sawa sawa, na wanakuambia tumekaa miaka 12, anakuelewa vipi? Lakini ashukuriwe Mungu, yule mama, yule binti aliachwa kwenye mazingira magumu sana. Wakati analia juu ya yale mazingira, mimi nikawa namshukuru Mungu. Namwambia Mungu asante. Kumbe wewe Mungu unajibu. Kumbe wewe Mungu unasaidia. Wewe Mungu unaokoa. Ilikuwa ni ngumu sana huyu binti kuachana na huyu ndugu, lakini wewe Mungu umefanya. Lakini yeye analia, anaona kama vile dunia imesimama, anaona kama vile wote wanamzomea, anaona kama yuko peke yake. Kumbe Mungu anamwepusha na uharibifu. Hata ikuvuka mwezi, akagundua uharibifu mbaya sana kwa yule kijana. Akarudi akaanza kusema, mchungaji, ninaomba utuombe tumshukuru Mungu. Amekuja mchungaji na sadaka ya shukrani, tumshukuru Mungu. Naambia kwa ajili gani? Ulisema ya kwamba mazingira fulani hayajakaa sawa kwenu, lakini leo nimejua sio mazingira tu, yani haikutakiwa haya mahusiano tuendelee nayo tena. Nikamwambia hivi, tuendelee kumshukuru Bwana. Tukamshukuru naye na akaweka sadaka yake ya shukrani, tukamshukuru Mungu kwa namna hiyo. Lakini yeye anaweza akawa anamshukuru Mungu kwa sehemu, mimi namshukuru Mungu kwa sababu nimemuona. Kama sio yeye, ina maana yule mtu angeingia kwenye mahusiano ambayo ndoa ingekamilika, ingekuwa ni mateso kweli kweli. Lakini kwa sababu ya msaada wa Bwana hayakutokea. Nini maana yake nataka kusema? Kuna mambo unaweza kuona hayajatokea leo, usije ukaanza kulia na kuona kama Mungu hayupo. Unatakiwa umshukuru Mungu kwa kila jambo. Umwambie Bwana Yesu, hata hili ninakushukuru, asante. Hata hili Mungu asante, umekuwa mwema, asante. Unavyozidi kumshukuru Mungu, unaifungua milango mingine mikubwa kwenye maisha yako. Unapomshukuru Mungu, Unaachilia neema, unaachilia neema ikufikie. Unaweza usielewe muhimu sana wa kushukuru, lakini mimi nakuhakikishia kuna umuhimu mkubwa sana wa kushukuru. Juzi, wiki chache zilizopita, kuna kijana wangu mmoja tukiwa kwenye event ya mwaka mpya kule Mlima wa Maombi Gethsemane Garden. Sasa alikuwa amepewa kitu tumempa. Halafu sisi hatukwenda kumuona moja kwa moja, lakini tulimtuma msaidizi wetu tukamwambia tunaomba kampe hichi kitu mtu fulani. Kwa kumuona vile alivyokuwa, tukasema no, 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 hebu tufanye kitu kwa ajili yake na yeye ajisikie vizuri, tukampa. Lakini alivyokipokea hamna mtu, hakuna aliyemwambia, yani hakumwambia yoyote asante. Na tukaona amekitumia kile kitu, yuko nacho, na tunapishana tu njiani kana kwamba kile kitu kilikuwa cha kwake, kumbe amepewa. Hata asante hakuna. Sasa ikatokea mimi nikaendelea kusukumwa kumsaidia, lakini ndani yangu nikawa nasema huyu mtu kwa nini hakusema asante? Hasa ile tu neno kwamba kwa nini hakusema asante. Kumbuka sikumpa ili nipewe asante, na moyo wangu haukuwa na uhitaji huo, lakini imradi ni mapenzi ya mwanadamu awaye yote kupewa shukrani kama ilivyo mapenzi ya Mungu kupewa shukrani. Moyo wangu ukarudi kwanza kufanya tathmini kwa upya, kutaka kujua, je, anastahili kupewa tena ama atafutwe mtu mwingine apewe? Sasa wakati tunajadili nikasema hapana, mimi huyu ni mtoto wangu wa kiroho. Kama mimi anafanya hivi na naanza kujiuliza namna gani nimpe mwingine atakaye shukuru, kwa nini siende kumsaidia? Nikamwita nikamwambia sikia, nikawa nimebeba kile kitu nilichotaka kumpa tena. Nikamfuata nikamwambia sikiliza, ninataka nikuambie kitu kimoja. Jifunze kwenye maisha yako kuwa mtu wa shukrani. Utafungua milango mingi sana ya watu kuendelea kujisikia kukusaidia ama kushirikishana na wewe baraka walizonazo. Nikamwambia jifunze sana. Unakumbuka siku ya mwaka mpya kuna mtu alikuletea kitu fulani, ndio ulisema asante? Ndio anashtuka, ah, sikusema. Naambia wewe ulisahau, wewe hukuona umuhimu, lakini aliyetoa alikuwa anaisubiria hiyo asante yako, na hiyo asante yako imebeba hatima, either uendelee kupewa ama usipewe. Akashtuka, nikamwambia basi shika hii, nikampa, nikamwambia jirekebishe. Lakini tunaona kama tulivyo sisi wanadamu na Mungu pia naye ni hivyo hivyo. Huu kijana alijisahau kabisa, yani hakuwaza kama shukrani ni kitu cha maana. Unaweza kukuta hata mmoja wetu anasikiliza, lakini haoni kama ibada ya shukrani ni kitu ya maana. Yani anajua tu nitaisikiliza hii ibada, itakapoisha nitafunga, nitaendelea na mambo yangu, wala hafikiri kwamba anapaswa atoe sadaka ya shukrani, wala haoni umuhimu huo. Halafu sasa angalia aliyekupa uzima, aliyekupa amani, aliyekukinga na ajali, unadhani atatamani kuendelea kukufanyia hivyo tena? Kama mimi mwanadamu tu nilikuwa naona hamna sababu ya kuendelea kumsaidia yule ndugu, vipi kwa habari ya yeye aliyeasisi swala la shukrani? Yeye ndio mmiliki wa shukrani zote kwa watu wake, na ndio maana hata Yesu akawa anawaambia wale walioponywa ukoma 10, akasema hivi, wako wapi kenda? Mbona walikuwa wanatarajiwa na wao katika tukio la kushukuru? Wao pia walikuwa wanatarajiwa. Lakini yule mmoja Msamaria alienda kumshukuru Yesu, akaambiwa sasa sikia, na imani yako imekuponya. Maana yake nini? Kuna watu walipoteza miujiza yao. Naomba Bwana akusaidie usipoteze muujiza wako. Wewe ambaye ulikuwa huoni umuhimu wa kumwambia Mungu asante, Bwana akutie nguvu usipoteze muujiza wako. Uweze kwenda mbele za Bwana kwa shukrani, moyo wako ububujike shukrani, moyo wako usikie ndani kutoa sadaka ya shukrani kwa Mungu wetu. Maana yake nini? Unasikia ndani, huko ndani unasikia. Na hiyo ndio sadaka iliyo bora ambayo ndani unaisikia ndani kwamba nataka nitoe sadaka kumshukuru Mungu wangu. Kwa jambo gani? Wewe kuna mambo kadha wa kadha umeyaona, lakini nakuhakikishia ambayo hujayaona katika ulimwengu wa roho ni mengi kuliko uliyoyaona katika ulimwengu wa mwili.
Maana yake nini? Kuna namna Mungu ameyafanya mambo makubwa sana katika ulimwengu wa roho. Vita ni kubwa sana, lakini tunashinda na zaidi ya kushinda. Hivi kama Bwana, pata picha tu, vita na hasira ya shetani aliyo nayo juu ya maisha yetu, juu ya afya zetu, juu ya ndoa zetu, juu ya maisha yetu ya kila siku, ya uchumi wetu, kama Bwana angeamua kukaa kimya, unadhani leo ungekuwa wapi? Mimi na wewe tungekuwa wapi? Kama Bwana angeamua kumruhusu Lucifer na malaika zake wawe huru kufanya wanachojisikia, basi kwa taarifa yako wote tusingekuwepo. Lakini angalia Mungu anavyotusaidia. Na kuna nyakati nyingine sio kwamba sisi ni bora sana, lakini angalia Mungu anavyotupigania. Bwana akupe neema ya kutokuzoelea ibada za shukrani. Bwana akupe uhitaji wa ndani kwamba nahitajika kwenda kumshukuru Bwana. Na kwa kufanya hivyo kuna milango utafungua sana, mikubwa mno, milango ya kuinuliwa, milango ya kubarikiwa itafunguliwa tena mikubwa sana. Nataka tuende mbele za Bwana kwa pamoja tumshukuru Mungu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako kwa moyo uliobubujika shukrani. Ninakushukuru Mungu kwa matendo makuu unayoyatenda kwangu. Nakushukuru sana. Asante kwa vile ambavyo Mungu umekuwa mwema na mwaminifu sana. Ninalibariki na kuliinua jina lako, Mfalme wa amani. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo gumu usiloliweza. Mungu uliye hai, asante kwa mafuta yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa kibali chako. Baba, asante kwa vile ambavyo umeachilia nuru yako ya ajabu katikati yetu. Ninakushukuru kwa ajili ya wiki nzima ambao umekuwa pamoja nasi, wiki nzima umetupigania, wiki nzima umetushindia, wiki nzima umetulinda, umetutetea. Mungu uliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya kila moja moja katika madhabahu ya Anza Siku na Bwana. Asante kwa ajili ya kila moja moja katika jambo unalojishughulisha nalo. Mungu uliye hai, asante kwa maana hakika tumesikia kubarikiwa na nguvu zako. Endelea kutusemesha tena, endelea kutubariki Mungu uliye hai. Tunakuja mbele zako kama yule mmoja aliyerudi na kusema Baba asante. Nasi tumerudi kusema asante kwa ajili ya wiki hii. Asante kwa matendo yako makuu. Asante kwa kibali chako. Asante kwa nguvu zako. Mungu uliye hai, ninakushukuru sana. Asante kwa vile ambavyo unaendelea kutushindia. Vita ni kubwa, lakini ushindi ni dhahiri. Baba, nakushukuru. Tumekuwa washindi kwa sababu ya neema yako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima ni zako. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Mungu wangu akuinue sana. Unaweza ukashika sadaka yako sasa ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wiki nzima, na ukaiachilia hiyo sadaka katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.